Naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imchukulie hatua zinazostahiki Askofu Gwajima, kwa sababu kimsingi Gwajima anasababisha Watanzania wengi wafe kwa mafundisho yake na matamshi yake yanayopotosha. Hana scientific evidence ya yale maneno anayoyazungumza, kwa hiyo anapotosha. Hajui mambo ya kitabibu, sio mtaalamu wa mambo ya kitabibu. Ningemshauri na ningemsihi aheshimu taaluma za watu, akawasikiliza wataalamu. Lakini kama vile haitoshi, kitendo cha kusema wale wote wanaopigia chapuo madawa haya wamepewa pesa, maana yake anamtuhumu hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wa chama chake. Kwa hiyo nadhani hata Chama cha Mapinduzi kina wajibu wa kumdhibiti kwa sababu anapotosha, hafanyi kazi za kibunge, kazi za kibunge hazidharau utaalamu. Lakini yeye amesema anaongea kama mtu wa mbinguni. Give me a break. What do you mean unaposema mtu wa mbinguni? Nikushauri Gwajima, go to school. Inaonekana hujapata proper theological training. Unapotosha watu. Hilo neno la Mungu unalolihubiri ni out of context. You are just a prophet of doom. Stop doing this nonsense. Wewe ndio unasababisha watu wafe kwa sababu mafundisho yako hayo sio ya kineno la Mungu. Go to school ukajifunze neno la Mungu linafundisha vipi. Acha.